Fanya kile unachokifanya kwa kumaanisha. Huu ni ujumbe Mungu amenipa kwa ajili yako ili akuvushe hatua nyingine. Maandiko yanasema chochote unachokifanya ukifanye kwa moyo wako wote. Sehemu nyingine hata kwa wanaomtumikia Mungu anasema amelaaniwa mtu aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana yake ufanye kwa kuweka akili yako yote na uwezo wako wote hadi uone mafanikio yake. Kuna wakati huoni mafanikio kwenye kile unachokifanya kwa sababu hujamaanisha sana, hujaongeza bidii. Ukiamua kufanya siasa, fanya kwa kumaanisha. Ukisema unafanya kilimo, fanya kwa kumaanisha, kwa moyo wako wote. Ukisema ninaamua kufanya huduma, fanya kwa kumaanisha. Ukisema ninaamua kufanya utangazaji, fanya kwa kumaanisha. Ninaamua kufanya biashara, fanya kwa juhudi zote. Kipaji chako kinaleta impact ukifanya kwa kumaanisha. Kazi yako itaonekana ukifanya kwa kumaanisha. Jambo lolote unalolifanya ukifanya kwa kumaanisha litaleta matokeo tofauti na yaliyozoeleka. Hakikisha kuna alama ya kazi yako kwenye kazi unayofanya. Unanielewa ninachoongea? Yaani kuna uwepo wako katika ile kazi. Ielewe kabisa huyu mtu asipokuwepo kuna kitu kinapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwa unafanya kwa kumaanisha. Wakati mwingine unaweza ukafukuzwa kazi au ukashushwa cheo, ukasema ni hila za adui, kumbe shida ni utendaji kazi wako, hauoneshi kumaanisha. Usifanye kazi ili tu umalize uikabidhi. No, fanya ukikusudia kuwa iwe bora. Maanisha. Itakupa utambulisho kwa ajili ya kazi nyingine. Unapoamua kufanya jambo lako, mwili wako na akili yako yote na roho yako viwe tayari. Sio mwimbaji unaimba tu kwa mdomo ili akili ziko mbali. Hautaweza kuwa mtu bora. Yaani kama umeamua kuimba, viungo vyako vionyeshe unaimba, uso wako uonyeshe unaimba, akili yako ionyeshe unaimba, hisia zako zionyeshe unaimba. Yaani kiasi kwamba msikilizaji anasema yes, there is somebody singing, kuna mtu anaimba. Wanampenda mwimbaji yule wa Nigeria anaitwa Mercy Chinwo. Anavoimba unamuona uso wake unaimba, akili yake inaimba, anamaanisha anachokifanya. Kuna waigizaji Mungu amewapa vipaji, akiigiza mtazamaji unashangaa kama anaigiza kulia na wewe unataka kulia. Kwa nini? Anamaanisha kwenye kile anachokifanya. Kazi yako inakuwa na matokeo kwa sababu unamaanisha unachofanya. Na wewe leo ninakusihi katika jina la Yesu, maanisha unachokifanya. Kama unahitaji kazi, basi maanisha kwamba unahitaji kazi. Tuma CV za kutosha, apply. Usiwe mtu ambaye wewe, mtu akikuahidi kwamba nitakupa kazi nikumbushe weekend, unakumbusha bila kuchelewa. Unakumbusha, unakumbusha. Wale watu ambao unaona wana opportunity wafuate, waeleze, maanisha kwenye kile ambacho unakihitaji. Unafanya biashara, maanisha kwamba hii ni biashara. Usiwaruhusu watu wachezee chezee tu inakaa ovyo ovyo. No, maanisha. Unapomaanisha jambo, Mungu anasema ukiwa mwaminifu kwenye madogo atakufanya uwe mwaminifu kwenye makubwa. Maana ukimaanisha, ukitunza kile kidogo alichokupa, Mungu atakizalisha, Mungu atakuinua. Unapofanya jambo lako, iwe ni biashara, ukitaka kuona matokeo makubwa, fanya kwa kumaanisha. Kuna milango itafunguka zaidi na zaidi, kwa sababu watu huwa wanapenda kufanya kazi au kushirikiana na watu wanaomaanisha, watu walio serious. Tuishie hapa kwa leo. Tafadhali subscribe, weka comment yako na share ujumbe huu kwa watu wengine, na Mungu akubariki sana.